Mbeya mwaka 2019 tumekaribia nyumbani. Jamani, narudia tena watu wa Mbeya, Mbeya mwaka 2019 tumekaribia nyumbani. Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika mahubiri haya ya tumekaribia nyumbani. Asante sana studio zetu zilizoko huko jijini Mwanza Ilemela kwa kuunganisha matangazo haya moja kwa moja kabisa katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Ikulu kutoka jimbo la South Highland Conference, tukimaanisha nyanda za juu kusini. Mtazamaji, ni sikuchoshe, nitawakaribisha waongozaji wa mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani 2019 Mbeya. Wao wataongoza mikutano hii. Nyuma ya kamera kuna Paul Masai, lakini pia Godwinson Kitomali anahakikisha mikutano hii inakwenda kwa uzuri kabisa. Naitwa Yohana Benjamin, kwa moyo mkunjufu ni kualike uwe pamoja nasi tutakapoanza mpaka tutakapohitimisha. Baki na sisi.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji kutoka maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika siku hii ya kwanza kabisa tunapoanza mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani. Tafadhali andaa moyo wako, andaa nafsi yako, andaa rafiki, ndugu, lakini hako ulipo, hebu andaa kalamu, karatasi kufuatilia vizuri vipindi hivi.
Lakini usisahau ya kwamba tutakuwa na takribani siku 21 katika jiji hili la Mbeya, kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu. Lakini kumbuka tutakuwa na mfululizo wa vipindi hivi vikiwa na mgawanyo wa vipindi vitatu. Joel.
Naam, kipindi cha kwanza kabisa ambacho tutakuwa tukijifunza ni vipindi vya ujasiriamali. Vipindi hivi vitaletwa kwetu na mjasiriamali maarufu na miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa katika kada hii, na huyu ni Tuli Musiani. Kaa tayari tunapojiandaa kukua kiroho, lakini tunapokaribia nyumbani lazima tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu tuwe sawasawa kiuchumi.
Lakini bila kusahau tutakuwa na kipindi cha pili. Kipindi hiki ni kipindi kinachokwenda kwa jina la Kaya na Familia. Kaya na Familia. Na kipindi hiki kitarushwa kwetu moja kwa moja kutokea hapa Ikulu Mbeya na mchungaji Ndigani Ngondo. Kwa hivi wewe mwanafamilia, lakini wewe mwanandoa na wewe unayetarajia kuwa mwanandoa, usikose vipindi hivi.
Pamoja na vipindi hivyo tutakuwa na kipindi cha tatu ambacho ni hotuba ya neno la Mungu. Na vipindi hivi vitaletwa kwetu na mchungaji Kenan Mwasomola. Yeye ndiye atakayetuchukua sote pamoja katika vilele vya somo hili linaloitwa Tumekaribia Nyumbani.
Naam, tumekaribia nyumbani, lakini usisahau tunaokuletea matangazo haya. Mimi ni Evelyn Bigabo, lakini nikishirikiana na mwenzangu.
Mimi naitwa Joel Wanguba, tafadhali karibu sana. Tunapoanza vipindi hivi sasa, kama tulivyowaambia, tunaanza na kipindi cha ujasiriamali, lakini watatanguliwa na kwaya yetu nzuri sana, kwaya kutoka Yela.
Kwaya hii inakuja na wimbo mzuri wa kumtukuza Mungu wenye kichwa kisemacho Njoo Hosiana. Kwa hivi baki nasi uendelee kufurahia uimbaji huu.
Kumbuka kwaya hii ni miongoni mwa kwaya zinazotoka katika jiji la Mbeya hapa, si mbali sana kutokea hapa kituo hiki cha Ikulu, na wao wanakuja na wimbo mzuri. Lakini kabla hawajatuletea wimbo huo usemao Njoo Hosiana, ninamleta kwenu Mchungaji Jericho Kasiba ambaye yeye atakuja kutufungulia vipindi hivi na ombi, lakini baada ya ombi hilo tutamkaribisha mjasiriamali Dada Tuli Musiani.
Baki nasi.
Tuombe. Mungu wetu, Baba mwema mtakatifu, Mungu wa milele, rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru sana jioni ya leo katika mianzo kabisa ya mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani. Umekuwa mwema kwetu, umetubariki, Umetuongoza mpaka kufika siku ya leo, jina lako litukuzwe sana. Nakabidhi vipindi vyote mikononi mwako, waimbaji hawa na wafundishaji na mhubiri mkuu wote. Bwana, naomba ukawatumie kwa namna ya pekee katika mikutano hii, watu wengi wakabarikiwe na kukuona Kristo wakiandaliwa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Naamini utakuwa pamoja nasi ukituongoza katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu kwanza. Mungu kwanza. Asante. Sasa tutaanza na somo letu la ujasiriamali. Hili somo hatutajifunza kama tulivyozoea siku zote, kujifunza kutengeneza sabuni, kujifunza kutengeneza keki, hapana. Kusudi la somo hili kwa siku hizi 21, kwanza litakuwa kutuwezesha kujua misingi ya ujasiriamali. Vile vile kutusaidia kujua namna ya kujitegemea. Lakini vile vile kujua namna ya kuzitambua fursa zinazopita mbele yetu. Na si hivyo tu, vile vile Kujiajiri, tusitegemee kuajiriwa muda wote. Lakini na kumfanya mtu ajitambue umuhimu wake katika jamii. Zote hizi, haya yote ndo makusudi ya somo ambalo la ujasiriamali tutakaokuwa nalo kwa muda wa siku 21. La mwisho ni kwamba kusudi lingine ni kujitambua na kuzitambua zile mila potofu. Mila potofu zilianzishwa na watu, sisi hatujui zilianza wapi, lakini sisi tuna uwezo wa kuziacha na kuwa na mila zile ambazo sio potofu. Kwa hiyo haya ndiyo makusudi ya somo hili la ujasiriamali. Sasa tuangalie mpangilio utakavyokuwa kwa hizi siku 21. Wiki ya kwanza tutajifunza maana ya ujasiriamali, lakini tutajifunza kujitambua vile vile. Watu wengi hatujitambui, tupo tu. Kwa hiyo tutajifunza kujitambua. Na kitu kingine ambacho tutajifunza wiki hii ni siri ambayo imejificha sana, ambayo inatutesa sana sisi wa Tanzania, inatutesa sana sisi wa Afrika. Hiyo siri tutaijua wiki hili. Na wiki ya pili sasa tutaangalia fursa ambazo zipo mbele yetu. Tutaangalia desturi ambazo ni nzuri kuiga na desturi ambazo ni mbaya kuiga. Na wiki ya tatu sasa tutaanza kujua ni wapi tukazie. Kwa maana nyewe wote mnaruhusiwa kutoa maswali, kuuliza maswali, kutoa michango. Kwa hiyo ile wiki ya tatu tutajua maswali haya yanalenga wapi, wapi tuendelee kukazia, wapi tuendelee kujifunza zaidi. Sasa tujifunze basi ujasiriamali. Mjasiriamali ni nani? Tunapojiita mimi ni mjasiriamali, natakiwa kuwa mtu wa namna gani? Mjasiriamali ni mtu anayechukua hatua kupitia mbinu za ubunifu kutaka kufanya bidii ili kuleta maendeleo. Na sio maendeleo ya kwake tu, maendeleo ya jamii nzima. Kwa hiyo unapokuwa mjasiriamali, ujue unatakiwa kuchukua hatua za kufanya ubunifu na kufanya bidii. Chukua muda wako, chukua hela yako ili ulete mabadiliko katika jamii. Kama hufanyi hivyo, basi wewe sio mjasiriamali. Lakini kwa wiki hizi tatu utajifunza ili uwe mjasiriamali kamili. Mjasiriamali halisi haangalii mambo yake peke yake, anaangalia mambo ya watu wanaomzunguka. Mjasiriamali halisi anaangalia namna ya kubadilisha mambo, changamoto na kuziweka fursa. Kwa hiyo huyo ndo mjasiriamali. Sasa tuangalie wewe ni nani au mimi ni nani? Naweza tu kusema kwamba wewe ni mtu wa pekee sana. Umeumbwa kwa sababu ya kitu maalum ili uweze kukileta katika jamii. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba wote mjitambue kwamba wewe ni nani, wewe ni mtu wa pekee. Uko hapa sio kwa bahati mbaya. Umezaliwa sio kwa bahati mbaya. Hata jioni ya leo kuwa hapa sio kwa bahati mbaya. Kuna makusudi. Kwa hiyo je, wewe sasa hivi uko wapi katika hatua za maisha? Katika hatua za maisha kila mtu yuko kivyake. Hapa naongea na watoto na vijana na watu wazima na wazee. Kila mtu amefikia katika hatua yake. Lakini katika hatua za maisha hata ya ujasiriamali kuna kuwa juu, kuna kuwa kati, kuna kuwa chini. Lakini ukiwa mjasiriamali halisi, haijalishi uko wapi. Ukiwa juu, jitahidi kumaintain hiyo hali ya kuwa juu kwa unyenyekevu. Ukiwa katikati, fanya bidii uende wapi? Juu. Lakini ukiwa chini, usikate tamaa, anzia pale, anza kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ndiyo inatakiwa kwa mjasiriamali halisi.
Lakini sasa tujue, tumejua sasa kimaisha, mtu mwingine yuko chini, mwingine kati, mwingine juu, haijalishi, wote tutaenda sawa. Naenda wapi? Unajua si rahisi kubadilisha yaliyopita, lakini unaweza ukabadilisha yanayokuja. Kwa hiyo kwamba unaenda wapi ni wewe kuamua jioni hii ya leo uende wapi. Unaweza ukapiga hatua, unaweza ukasimama, ni juu yako. Kwa hiyo tutajifunza namna ya kupiga hatua. Hatutaki watu ambao wanasimama pale pale, huyo sio mjasiriamali halisi. Kwa hiyo tutatakiwa tufanye maamuzi. Uamuzi uko ndani ya mikono yako kuamua ufanye nini, uwe na maisha ya namna gani. Japo huwezi kubadilisha yaliyopita, lakini unaweza ukajirekebisha. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi kujua maisha ya mjasiriamali yawe namna gani. Kitu cha kwanza, jikubali. Jikubali jinsi ulivyo na uwe na mawazo chanya. Kujikubali manake nini? Kujikubali ni kule kuridhika na hali yako halisi. Usipende kuigiza na wala usipende kuonyesha utofauti. Onyesha hali yako halisi. Be real. Ukionyesha hali yako halisi, utaishi maisha yaliyo mazuri. Kuwa na mawazo chanya, usiwe na mawazo ambayo ni hasi. Tunaposema kwamba uwe na mawazo chanya, tuna maana gani? Unakuta, naweza kuweka mfano, mtu una shida. Ukiwa na shida, unaanza kutafuta kwamba fulani anashindwa kunisaidia hii shida, mbona ana uwezo? Sasa hayo ni mawazo hasi. Wewe ni wewe, umeumbwa, unatakiwa kujimudu. Unatakiwa kufanya nini? Kujimudu. Kwa hiyo hayo ndio mawazo chanya, unafikiria sasa hapa nina shida, hii shida lazima niitatue kwa namna hii. Usianze kutafuta mjomba hakunisaidia, shangazi hajafanya hiki. Hapana, ujiangalie wewe kama wewe, namna gani utajisaidia. Kuna changamoto sana katika kujisaidia au kwa mjasiriamali, namna ya kubadilika. Changamoto kubwa ambayo watu wengi tunayo ni uoga. Watu wengi tunaogopa kuthubutu. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye anaogopa kuthubutu, huyo sio mjasiriamali halisi. Unapokuwa mjasiriamali halisi, usiogope kuthubutu. Unajua hata kufeli bado ni kujifunza. Nikifeli mimi leo, najua hapa nimefeli, ngoja nifanye hivi. Kuna siku nitafaulu. Kwa hiyo mtu usiogope, wala usiogope kuchekwa, kwa sababu anayekucheka naye ni mwanadamu tu, hawezi kukusaidia kitu. Alafu kubaliana na hali halisi. Jaribu kukubaliana na hali yako halisi. Usiwe unataka kuigiza. Kubaliana na ile hali yako halisi, wala usiogope. Hiyo ndio hali yako, wewe ni mtu wa pekee. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu, wewe ndio wewe, pambana na hali yako. Na fanya maamuzi ya maisha yako. Asikufanyie mtu mwingine maamuzi ya maisha yako. Fanya maamuzi ya maisha yako, kwa sababu aliyekuumba ni mtu mmoja tu ambaye ndio unaweza ukashirikiana naye. Wengine wote hawa wapitaji kama wewe. Kwa hiyo fanya maamuzi ya maisha yako. Halafu ukubaliane na mabadiliko. Kubaliana na mabadiliko, kwa sababu tunaishi katika nchi, tunaishi katika dunia hii. Hii dunia ina mambo mengi, hauishi peke yako. Kwa hiyo mabadiliko yanapotokea, kubaliana na mabadiliko. Lakini unapoyapokea yale mabadiliko, yapokee katika hali chanya. Kubaliana nayo, endelea na maisha. Usipende kushindana. Shida kubwa ya watu tulio nayo ni kushindana. Unataka kushindana. Je, unashindana huyo ni nani? Usishindane na mtu yeyote. Hata kama mtu hakuzaliwa naye, naye usishindane naye. Jiangalie wewe, jiwekee mambo yako wewe mwenyewe, panga mambo yako, jaribu kuyatimiza yale mambo yako bila kushindana. Alafu jambo lingine tunaanza kufikiria Hivi tunaposema uwe na mawazo chanya, mawazo chanya ni mawazo ya namna gani? Mawazo chanya ni kwamba unapokumbana na changamoto, zile changamoto zichukulie kama ni fursa. Ni fursa ya kukujenga wewe kimaisha, ni fursa ya kukufanya uende mbele, sio fursa ya kufanya unung'unike, usifanye kitu chochote. Hapana, ni fursa ya kukusukuma sasa wewe kwamba hapa ondoka, endelea. Kwa hiyo hayo ndio mawazo chanya, na unapokuwa unakumbana nayo usio unaogopa. Ya face na endelea na maisha. Usitafute mambo ya kusema kusingizia. Usitafute namna ya kusema oh, dada hiki fulani ndo kanisababishia. Hapana, we angalia mbele, angalia ufanye nini, angalia uendelee vipi. Amini katika kile unachokifanya. Kiamini kile unachokifanya. Usifanye kitu kwa kubahatisha. Ujue kabisa kwamba nataka kufanya kitu hiki, na amini kile kitu unachokifanya. Na tumeshasema usijilinganishe na mtu. Usijilinganishe na mtu yeyote. Wewe ni wa pekee. Wewe ni wewe, ulizaliwa peke yako na una kitu unatakiwa ukitoe katika jamii. Sasa nifanyeje? Nimefikia hapa, nimekuwa mzee kama Mama Tuli. Je, nitaweza kubadilika? Ndiyo, unaweza. Popote pale ulipo, anza hatua ya kufanya mabadiliko. Panga namna ya kuendesha maisha yako. Unapopanga namna ya kuendesha maisha yako, unapanga katika vipindi vitatu. Kuna kipindi kifupi. Panga maisha yako kwa kujua, mimi mwaka huu nataka kufanya nini? Je, baada ya miaka 5 nataka kufanya kitu gani? Baada ya miaka 20 nataka kufanya nini? Ukishakuwa na mipango, utaangalia sana hiyo mipango yako kuhakikisha kwamba utaitekeleza. Niweke mfano, kama mtu umejipangia kwamba kila mwezi itabidi niweze kufyatua tofali 200, utakuwa na muda wa kwenda kuzurura zurura, kwenda kutafuta kuna maneno gani huko mtaani au kwenda kwa mtu kusema jamani, eti hapa imekuwaje? Hapana, kwa sababu unakuwa umeshajiwekea malengo na unataka kutimiza malengo yako. Kwa hiyo panga mipango yako ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Kwa hiyo ukishapanga hivyo utaenda vizuri na utaonekana kwamba kweli wewe ni mjasiriamali halisi. Kwa hiyo umezisikia kazi za dharura. Unajua kuna kazi za dharura. Mtu unaweza ukaona kwamba mimi sasa hivi mimi nimesomea ualimu. Lakini sasa katika kusomea ualimu hujapata kazi ya ualimu. Kwa hiyo unakaa ndani kusubiri kwamba kazi ya ualimu ije. Lakini kumbuka kwamba kuna kazi za dharura. Kazi za dharura manake nini? Kazi za dharura ni zile zinazokusaidia kuishi siku kwa siku. Kwa sababu unapokuwa mjasiriamali, kama tulivyosema, ni mtu ambaye anazitafuta fursa, na anapozitafuta fursa anaangalia na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo hawi mtu wa kutegemea asaidiwe, ila anakuwa mtu wa kutafuta namna gani atawasaidia watu wengine, namna gani atatoa msaada kwa jamii. Kwa hiyo ukiwa hivyo, unatakiwa uweze kujua kwamba kuna kazi za dharura. Lazima mimi hapa nilipo nitafute kazi ya dharura. Wakati nasubiri kupata kazi yangu ya ualimu, nitafute kazi ya dharura. Kumekuwa na shida moja ambayo mimi nimeiona. Shida ni kwamba watu tumeshindwa kutofautisha vyeti vyetu tunavyosoma, elimu zetu na maisha ya kila siku, maisha halisi. Jamani, kuna mtu ana degree hapa, hasikii njaa au anasikia njaa? Je, mtu mwenye PhD anasikia njaa?
Kwamba cheti kipo, ndio umeingiza akili yako kichwani unayo, lakini kuna maisha ya kila siku, bado utasikia njaa. Kwa hiyo kama wewe ni mjasiriamali au kama wewe unajifunza ujasiriamali, wewe ni kijana, basi tafuta kazi zile za dharura ambazo utazifanya na unajiwekea malengo kwamba mimi natafuta hii kazi kwa muda wa miezi 6, nitaifanya hii kazi kwa bidii sana, na baada ya hapo nitaenda ngazi nyingine ili niweze kuendelea na maisha mengine. Pamoja na kwamba mimi ni mwalimu, bado nitakuwa na kazi nyingine ya kufanya, ambayo hiyo kazi nyingine itaniletea kipato, hata kama ni kidogo, lakini sitakuwa tegemezi. Kwa hiyo haya mambo ndio mambo ya mjasiriamali aliye halisi. Kitu kingine ambacho kinatakiwa tukielewe vizuri ni kwamba tunapokuwa wajasiriamali, tunatakiwa kila wakati tuwe makini kujua ni nini kinachoendelea huko ulimwenguni. Unapojua kinachoendelea, itakuwa rahisi wewe kuziona fursa zile ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia kile kinachoendelea na tuwe makini kuona kwamba sasa huu ni wakati wa kufanya jambo fulani, huu ni wakati wa kufanya jambo fulani. Tuweze kusoma dalili na majira ili tuweze kuwa wajasiriamali halisi. Halafu jambo lingine ambalo ni muhimu sana kulijua kwa sisi wajasiriamali ni kuona kwamba tuwekee muda kwamba ni mali. Muda ni mali. Kwa hiyo naona kwamba naweza kuwa kwa leo nimemaliza, lakini kesho tutaongelea mambo muhimu ambayo mjasiriamali anapaswa kuyajua na kuyazingatia. Mungu awabariki. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa somo hili. Uwe pamoja nasi katika masomo mengine, katika jina la Yesu, amina.
Tunashukuru kwa neno zuri, ufunguzi mzuri wa vipindi hivi vya ujasiriamali ambako tumepatiwa na dada Tuli Msiani. Miongoni mwa mambo tuliyojifunza ni pamoja na ujasiriamali ni nini, lakini mjasiriamali ni nini. Ni kuombe tu hapo uliko, tafadhali endelea kujiandaa kwa vipindi vingine vinavyofuata. Sasa hivi mbele yetu inakuja kwaya kutoka Ikulu, wanaitwa The Harvest. Hawa wanakuja na wimbo mzuri sana unaosema ni ujumbe, ni ujumbe wa Bwana. Lakini wanapokuwa wanakuja, kumbuka hii ndio kwaya mwenyeji, ndio kwaya inayotoka katika kanisa hili kama unavyowaona wanakuja. Na baada ya hapa basi mchungaji Kaigilo yeye atapanda kwa ajili ya kutupa ombi la ufunguzi, na kisha kwaya hii nzuri itakuja kuimba wimbo huu. Kumbuka, pamoja na haya tunaendelea kuwapa taarifa tafadhali kutoka vituoni popote mliko, msisahau kututumia taarifa kutoka kwenye vituo ambavyo vimeanza kufunguliwa. Kumbuka unaweza kutuma taarifa kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi ama kupitia WhatsApp, na namba yetu ya kutuma taarifa hizo ni 0620 56 58 37, 0620 56 58 37. Pamoja na hiyo tutakuwa kuna unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel ya kwetu inaitwa Matendo ya Kanisa. Ingia hapo tafadhali, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe. Pamoja na hiyo unaweza pia kutufuatilia kupitia YouTube hapo hapo kupitia The Cock TV. Ukipita hapo basi utaendelea kutupata sawa sawa. Kwa sasa nimkaribishe Pastor Kaigilo aje kwa ajili ya ombi na kisha kwaya yetu itatupa wimbo. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako na huruma zako nyingi sana. Tunakushukuru kwa ajili ya mikutano hii. Watoto wako tuko mbele zako. Tunahitaji Kupata mibaraka yako na kusikia sauti yako. Mtumishi wako Pastor Ngondo atakwenda kusimama muda sio mrefu. Mtumie kubariki umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.